Aliangalia na akaona kwamba hata nikiweza kufika Yerusalemu, hawa watu wako mbali sana na mbinguni, hawatapata ulimwengu, hawatapata maisha ya baadaye. Yesu Kristo alikuja akawagawia kila ambacho walikuwa wanahitaji, na ndiposa wakaweza kufurahi. Maisha yakawa sasa sio yale ya kujisukumia, ni maisha ambayo Mungu wao ako katika hali yao. Lakini vile wanavyoishi hawataweza kuona ufalme wa mbinguni. Na ndiposa Kristo siku ya leo anaamua kuwafunza na kutufunza jinsi ya kwenda mbinguni. Mbinguni tutafika. God is good. Hilo ni swali. Father Thuo, baada ya kujitolea na kufanya kazi yako, mbinguni utafika. Maisha yetu ya baadaye inaanza hapa duniani ama inaanza kule mbinguni? Tutaweza kupata jawabu, kwa sababu katika injili yetu tunamwona Yesu Kristo anaangalia Wafarisayo vile walivyo wanyanyasa wenzao wa Israeli, watu wa Mungu, na akaweza kuambia mfano huu, jinsi ambavyo mnastahili kuishi na utajiri ambao Mungu amewapa. Mungu ametukirimia mema mengi, amekupa kila kitu, talanta tofauti, afya njema, familia nzuri, kazi nzuri. Kile ambacho wewe unajivunia siku ya leo ni kipaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na talanta tofauti hizi zote zinastahili kukuleta karibu na Mwenyezi Mungu, sio kukutoa katika upendo wake Mwenyezi Mungu. Na ndiposa wimbo wetu unasema katika mashaka yote, katika furaha zote, tuweze kumkaribia Mungu na Mungu awe karibu nasi. God is good. Ndiposa akapatiana mfano huu, akasema, nakumbuka huyu tajiri hajatajwa kwa jina. Akasema kuna tajiri mmoja ambaye alikuwa anavaa mavazi ya bei ghali, mavazi mazuri. Alikuwa anafanya sherehe na marafiki wake siku kwa siku. Alikuwa na wafanyikazi wengi. Boma lake halingeingiwa hivi na hivi kwa sababu lilikuwa limelindwa. Huyu ni tajiri, hajatajwa jina. Na kwa sababu sijui kwa nini, kwa sababu katika taifa letu, katika pahali popote ambapo tunatoka, majina ya matajiri inajulikana. Lakini hapa inakuwa ni tofauti, kwa sababu tunataka tuelewe kwamba mpango wa Mwenyezi Mungu sio mpango wa mwanadamu. Maono ya Mwenyezi Mungu sio maono ya mwanadamu, na mafikira ya Mwenyezi Mungu sio mafikira ya mwanadamu. Mungu ni Mungu na hawezi akaongozwa na maono ya mwanadamu, ila yeye anaongoza maono yetu. Ndipo hapa tunaambiwa tena huyu tajiri vile alivyokuwa vyema na kulisha watu wake na kujistarehesha. Kuna huyu ambaye tunaambiwa ni maskini na ametajwa jina, Lazaro. Lazaro linamaanisha kwamba Mungu nisaidie, kumaanisha yeye alijiweka mpangoni wa Mwenyezi Mungu na akajiachilia katika machoni mwa Mwenyezi Mungu. Yeye alikuwa na vidonda vilikuwa vinalambwa na maumbwa. Yeye hakuwa na chakula, alikuwa na keti katika mlango wa huyu tajiri ili angalau makombo ikianguka aweze kupata nafasi ya kula. Kumaanisha walikuwa wanang'ang'ana na umbwa, nani atafikia kwanza. Tunamwona hayo katika hali hii ilitendeka hapa duniani. Kuna tajiri na kuna maskini mahali ya hapa duniani, lakini Mungu akabadilisha mambo baada ya hawa watu kuondoka hapa duniani. Tunamuona Lazaro anachukuliwa na malaika, anapelekwa katika kifua cha Abrahamu, anasherehekea na watakatifu wale wengine. Anaona kwamba yeye amefika mbinguni, na ni kweli amefika mbinguni. Yeye hakufa kwa sababu hakuwa na marafiki. Nani angeweza kumzika? Ndiposa malaika akakuja akamchukua, kwa sababu yeye alikuwa katika mpango wa Mungu na amejiwacha katika mikono ya Mungu. Ndiposa Mungu akaona ni vyema atume malaika wake akuja amchukue Na amweke katika kifua cha Abrahamu, babu ya babu zetu. Na hapo ndipo tunaonyeshwa kwamba Abrahamu aliishi maisha ya kale, lakini sasa ako mbinguni. Wakristo wema, kuna maisha ya baadaye. God is good. Ndiposa Abrahamu anatajwa hapa. Yule tajiri alikufa na akazikwa. Alizikwa kwa sababu alikuwa na marafiki ambao walisherehekea naye na wakamchukua yeye wakaweza kumzika. Akaenda jehanamu. Tunamuona sasa analia na anaona Lazaro akiwa mbele ya Abrahamu. Anamwambia hapa kuna uchungu, hebu weka kidole chako Lazaro, weka maji baridi uweke katika ulimi wangu, angalau uchungu huu uweze kupungua. Lakini Abrahamu anamwambia pahali upo sisi hatuwezi tukaja, na pahali hata nanyi mpo hamwezi mkakuja upande wetu. God is good. Ni kweli, hii ndiyo mambo ya hali ya hapa duniani na ya mbinguni. Watu wa Mungu, nataka turudi katika maisha ya hapa duniani kulingana na tajiri huyu. Utajiri wowote, talanta yoyote ni kipaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ni mali ya Mwenyezi Mungu. Mungu alituumba tukiwa sawa, hana mapendeleo yoyote, lakini aliweza kupatia huyu ndugu yetu mali yake na mingi, ili aweze kudhihirisha utukufu wa Mwenyezi Mungu hapa duniani, ili aweze kuwa Kristu, aweze kuwagawia vile Kristu aliweza kuingilia ufukara wetu na tukaweza kuinuliwa na tukaweza kuwa kama watu wa Mungu kwa sababu ya utajiri wa Yesu Kristo. Huyu jamaa aliamua kukalia mali ya Mungu akidhania ni mali yake. Na ndiposa tunaona kwamba katika malipo ya hapa duniani na mbinguni, maisha ya mbinguni inaanza hapa ulimwenguni. Huyu mtu alikuwa na chakula kingi sana na ghala, alikuwa ameweka chakula, alikuwa na nguo nyingi katika wardrobe, alikuwa na fedha, angempeleka huyu Lazaro hospitali, lakini alikosa nafasi hiyo na akawa sasa anawakilisha mwanadamu, sio Kristo. Na ndiposa hajatajwa jina kwa sababu yeye hakumtambua Mungu katika maisha yake. Na ndiposa tunaona kwamba yeye kama angeweza na alikuwa na uwezo wa kumchukua Lazaro na kumpeleka hospitalini kama Msamaria mwema. God is good. Yeye angemchukua ampe chakula kwa sababu alikuwa nacho kingi. Yeye angempa mavazi kwa sababu alikuwa nayo, lakini hakufanya hivyo. Na wote wawili kwa sababu ni wanadamu wangekufa, lakini wangekutana wapi? Mbinguni. God is good. Lakini kwa kukataa kufanya hivyo, ndiposa tunamuona Lazaro akiwa mbinguni na yule mwingine akiwa wapi? Jehanamu. Watu wa Mungu, mbinguni tutaenda, na tutaenda tukiweza kuishi mapenzi yake Mwenyezi Mungu hapa duniani. Wacha niseme hivi, kuna huyu mzee, nimuite nani? Wacha nimuite Thuo. Huyu mzee kwa muda mrefu amebeba gunia, gunia chafu, anaonekana mchovu, anaumia, anatoa jasho, ana huzuni usiku na mchana. Gunia ni kama limewekelewa ama limekuwa glue kwa mgongo wake kila wakati. Malaika akamtokezea akamwambia, mzee Thuo, ni nini umebeba? Huyu mzee hakujibu swali, anamwambia tangu nianze kubeba gunia hii kwa miaka mingi, hakuna hata ndugu yangu mmoja amewahi nisaidia. Mamangu na babangu hawajawahi nisaidia, hata father wetu hajawahi nisaidia, hata chifu wetu wa location hajawahi nisaidia. Hii gunia imekuwa katika mgongo wangu. Hajibu swali, anaulizwa umebeba nini? Na yeye anasema vile watu hawajamsaidia. Anaulizwa umebeba nini? Anasema hii gunia ninaibeba kutoka asubuhi mpaka jioni, usiku ukiingia mpaka usiku unapoisha. Hajibu swali.
Anaulizwa, umebeba nini? Anaendelea anasema, hii gunia ni zito sana, haiwezi kukosa kilo 100, inaniangusha kila wakati. Malaika anamwambia, umebeba nini? Yeye anaendelea kusema, wacha nikwambie, hii gunia ni chafu sana na ina uchungu sana kuwa katika mgongo, ni zito. Huyu mtu hajibu swali. God is good.
All the time.
Lakini malaika akamwambia, wacha hivyo sasa, nimeelewa, iweke chini. Na akaiweka chini. Malaika akataka kujua ni nini kimebebwa hapa, na ndiposa akaifungua, akaona iko na sehemu mbili imegawanywa. Na wakati alipotoa vitu vya sehemu moja, akaona kweli huyu mzee amebeba kweli kweli, kwa sababu yeye amebeba maisha yaliyopita, amebeba magonjwa yako katika gunia, amebeba in-laws wako pale, marafiki wake hawajawahi kuwasamehe wako pale, amebeba hata vile ng'ombe wengine walikula shamba lake iko pale, amebeba kubeba. Na malaika akamwambia, mimi nimekuja ili niweze kufanya maisha yako kuwa rahisi. Akamwambia namna gani? Na vile ilivyo ndio maisha hapa duniani, nimebeba kweli kweli, sijawahi wasamehe. Lakini malaika akamwambia, wacha tufanye hivi, tuondoe haya yote, tuweze kusahau yaliyopita. My friend, you cannot control your past. Kwa hivyo wasamehe na kusahau na kuwapenda waliokuwa wakikutendea mambo mabaya ama kile ulichokuwa ukibeba. Na akamwambia, nitafanya nini basi niweke katika hili gunia, na hili gunia ni la maisha. Akamwambia, rahisi sana, tutamweka Kristo. God is good. Akaweka Kristo katika hiyo gunia upande mmoja, akachukua upande ule mwingine, akaangalia, akaona this man was carrying his future, wasiwasi wa kesho, watoto watakuwaje na watasomaje, shule ndiyo hiyo inafunguliwa kesho, wataenda shule namna gani, karo itatoka wapi? God is good. Walimu watakutana na hao namna gani? Ni nini nitawachia watoto wangu? Wasiwasi wa kesho. Na akaelezwa vizuri sana, you cannot control the future. The future is in the hands of God. Kwa hivyo wewe toa hiyo gunia sehemu na uweke kando. Na akauliza, nitafanya nini kwa sababu maisha lazima iendelee. Akaambiwa na yule malaika, weka Kristo. God is good. Na akaambiwa sasa, uko tayari kubeba msalaba na kubeba gunia lako la maisha? Akachukua gunia, akasikia halipo, akasema imekuwa rahisi sana. Akaambiwa hivyo ndivyo maisha. Yesu akiingilia kati, mambo yote inakuwa sawa.